Isa! Isa! Ah. Vipi bwana?
Shwari, ni aje?
Safi. Bado umelala?
Ah, hapana, sijalala.
Muda wa kukucha kutafuta hela hii bana. Sasa sikiliza, kilichonileta hapa ni issue.
Moja.
Kuna issue ya hela afu bonge la nono.
Hela?
Ila mwanangu.
Hela baba, uhakika hela?
Hela.
Hayo madili ndo nayataka sasa. Wapi?
Sasa sikiliza, hapa sasa hivi muda wenyewe unaenda hivi.
Eh.
Wewe fanya fasta tuchafue.
Au vipi? Mama J. Kama nilivyokuambia sasa, si unajua tena haya madili. Sawa mke wangu.
Mume wangu, namjua vizuri Ema. Ema sio mtu mzuri kabisa.
Hapana, hapana, nisikilize mimi. Kanitia dili la hela, sawa? Amenitia dili la hela. Kwa hiyo lazima nifate. Kwani wewe mke wangu hutaki hela?
Hasa kwamba sitaki hela, ila Ema namjua tabia zake. Hana tabia nzuri kabisa, hata kimaadili hayuko vizuri.
Sasa nisikilize.
Na ndio maana nikakwambia mimi sitaki uende huko. Hapo mimi namjua tu Ema atakuwa anakupeleka kwenye pombe na sio vingine.
Hapana, nisikilize. Yaani hili la leo hajaja kuhusu pombe na wala hajaja amelewa. Sawa? Ameniletea dili la hela. Mke wangu hutaki tupate hela?
Sawa, nataka lakini siamini. Maana namjua vizuri Ema.
Niamini, niamini mke wangu, niamini. Tunaenda tunapata hela kesho kama kawaida. Cha msingi rudi ndani ukapike, kuna unga na kila kitu, si ndio?
Sawa.
Rudi mke wangu ndani ukapike. Mimi naenda kufanyaje? Kutafuta hela. Takiwa tupate hela.
Haya, kuwa makini lakini.
Sawa mke wangu.
Unajua, sikia, tunaingia hapa.
Hapa si ba.
Tuingie kwani ba kuna nini jamaa wangu? Si tunaingia tu.
Kwa mimi mwanangu nikwambia toka kule nyumbani. Ama swala siyataki nyumbani bana.
Sikiliza ndugu yangu, tuachane na wewe, tuingie hivi.
Wewe mimi sinywi pombe. Nimekataa sinywi pombe.
Twende basi, twende utakunywa maji.
Mimi nishakwambia sinywi pombe.
Twende utakunywa maji ndugu yangu.
Basi twende.
Yule baba. Angalia basi pale ndevu zenyewe hazina ushirikiano, nywele zenyewe hawanyoi.
Ema, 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 acha ndugu yangu.
Nguo utafikiri wafanyakazi wa ndani hawa.
Acha.
Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu wewe. Mtu anakuja na wanafunzi ba, watoto wa wanafunzi hao.
Kwa Ema, Ema, Ema. Sawa, wewe ndio boss.
Ndugu yangu mimi nakuamini.
Acha mama.
Ah. Wewe ndugu yangu.
Ema, Ema.
Wewe ndugu yangu.
Ema, haya mambo acha. Nakwambia acha mambo.
Wewe toka hapa wewe.
Kunywa maji.
Wewe.
Ishi jamani nini?
Katika maisha kuna vitu vitatu vya kulinda kwa umakini sana. Cha kwanza, jina lako; cha pili, nguvu zako; na cha tatu ni watu unaoishi nao. Ukikaa na mtu mwenye vurugu, madhara yake yatawapata ninyi nyote. Ndio maana mwanafalsafa Socrates aliwahi kusema, nionyeshe rafiki zako nami nitakwambia tabia zako. Ukikaa na nyoka, jiandae kupewa sumu. Ukikaa na tai, jiandae kuruka. Angalia watu unaoambatana nao. Hivyo walivyo ndivyo utakavyokuwa. Siku zote akili huiga kile macho yanachokiona. Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.